Kuna watu ambao wanatumia Panado pamoja na Coca-Cola kwa ajili ya kutoa mimba, kwa lengo la kutoa mimba. Kuna wengine ana mixi Panado pamoja na kahawa, Panado pamoja na chai, wanakunywa in great amount, wanakunywa kwenye kiwango kikubwa cha Panado ili kuweza kuachieve abortion. Hii njia ni hatari, ni hatari kwa upande wa mama na kwa upande wa mtoto pia. Ni hatari kwa mantiki ipi? Kama ifuatavyo. Katika hali ya kawaida tunaongea kuhusu lethal dose. Lethal dose ni kiwango cha dozi ya dawa fulani ambayo ukitumia inaweza ikakuletea madhara. Kwa upande wa Panado, ukitumia Panado mpaka 4 grams, kidonge kimoja cha Panado kina 500 milligrams. Ina maana ukitaka kuachieve 4 grams ina maana ni vidonge 8 at par within 1 hour. Ndani ya saa moja ukitumia hiyo quantity ndio unaweza kufikia lethal dose. Dalili utakazozipata ni dalili chache tu za mfumo wa chakula. Ukitumia pamoja na kafeini na hizi caffeinated drink kama kahawa au energy drink au ukatumia pamoja na Coca-Cola compound ambayo inakuwa na kiwango kikubwa cha sukari, kitakachotokea ni kwamba utaongeza tu ile severity ya ile GI symptoms, zile dalili za mfumo wa chakula. Huwaga kunakuwa na kuharisha, maumivu ya tumbo, kutapika sometimes, huwa ndio hizo dalili zinatokea kwenye paracetamol toxicity. Changamoto ni kwamba hizi dalili zinatokea kwenye mfumo wa chakula, kwa hiyo haziwezi zikapelekea wewe kuharibu mimba. Kwa hiyo combination ya Panado na Coca-Cola au Panado na kahawa rarely inapelekea kwenye abortion. Sawa eh? Katika hali ya kawaida kitakachokuja kutokea baada ya kuwa umejiexpose kwenye lethal dose ya paracetamol ni kwamba impact huwa zinaweza zikachukua muda mpaka wa siku 5 kuja kuonekana. Kwa hiyo sio kwamba ukitumia ile dozi mimba inaweza ikaharibika hapo hapo. In fact mimba inaweza isiharibike kabisa kwa sababu dalili zitatokea kwenye mfumo wa chakula. Kitakachokuja kutokea ni kwamba umetumia kiwango kikubwa cha Panado, GI symptoms zitakuwepo. Umetumia kiwango kikubwa cha kahawa au umetumia energy drink au umetumia soda, zinakuwa zina sukari. Kwa hiyo zinaweza zikaongeza severity ya zile GI symptoms, zile kutapika na kuharisha. Kwa hiyo kitakachokuja kutokea ni kwamba wewe madhara utakayokuja kuyapata ni madhara ambayo yatakuja kuaffect mwili wako kiujumla, rarely kumuaffect mtoto. Utaharisha, utatapika, utapata maumivu ya kichwa, figo zako zitaanza kupata changamoto hapa na pale na maini, lakini hizi impact mpaka kuja kumfikia mtoto zitakuwa zimekuathiri wewe kwa kiwango kikubwa. In fact, ukitumia dozi kubwa kwa lengo la kuweza kuharibu mimba, unaweza ukafa wewe afu baadaye ndo akaja kufa mtoto. Usifanye abortion hasa kwa hizi unsafe abortion means. Kama una changamoto ambayo mimba zako zinakuwa zinaharibika mara kwa mara, basi wasiliana na Dr. Budodi ili tuweze kuona ni namna gani tutakusaidia ili uweze kupata ujauzito na kubeba mtoto. Vinginevyo, hii ni Afya Kiganjani, tiba mtandaoni na Dr. Budodi. Chao.